Naam, asante sana kwa kujiunga pamoja nasi tena. Karibu kwenye awamu ya pili kwenye Mtazamo Katoliki, na kama kawaida awamu ya pili tunaingia kwenye mjadala ambapo tunaangazia afya yetu jukumu letu. Tukifanya hivyo basi tunapata fursa nzuri ya kufanya huduma zetu mbalimbali tunazozifanya tukiwa na afya njema. Na basi ndio maana runinga ya Capuchin inatujalia nafasi ya kuweza kuungana moja kwa moja na washauri na wataalam kutoka katika idara mbalimbali za afya kuhakikisha kwamba tunapata ushauri unaotosha kuhakikisha kwamba tuko salama. Na siku ya leo tumejaliwa na mgeni wetu ambaye amefika studioni, ambaye ni mtawa. Atakuwa anatufahamisha jina lake, kule anakotoka na labda shirika lake na anapohudumu kazi, na tujue ni yapi ametupangia siku ya leo kutufahamisha kuhusiana na afya yetu jukumu letu, mada kuu ikiwa ni afya ya kinywa ama afya ya mdomo. Na ukiwa una swali, maoni ama ujumbe ungependa tuweze kushirikiana pamoja, unaweza kutuma kupitia nambari ya rafa ikiwa ni 21760. Jambo sister.
Sijambo,
Aha, unaendeleaje?
naendelea vizuri, niko salama.
Uko salama? Nashukuru sana na asante kwa kuitikia mwito kuja kwenye studio siku ya leo.
Asante sana, nami nashukuru pia kwa kunikaribisha.
Karibu.
Asante.
Labda tuweze kujua jina lako, shirika lako, unakohudumu kazi, na kabla tuingie kwenye mada yetu ya siku ya leo.
Kwa majina naitwa Sister Junice Kioko, shirika la Mtakatifu wa Little Sisters of St. Francis of Assisi, na hudumu kwa hospitali ya St. Francis Community Hospital ambayo inapatikana pale Kasarani, Mwiki Road, na mimi ni daktari wa meno. Leo ningependa kugusia afya ya mdomo.
Labda huduma zipi zile ambazo tunaweza kupata katika hospitali ya St. Francis Community?
Huduma ambazo zinapatikana katika hospitali yetu ya St. Francis Community Hospital hasa ni zile za oncology. We have oncology services, tuko na ICU ya watoto, PICU and NICU, tuko na dialysis, tuko na theater services, ambulance services, dental and nutrition services, eye clinic, baadhi ya nyinginezo.
Aha. Na najua kwamba kuna huduma nyingi hiyo hospitali inafanya kuhusiana na kushirikiana na watu ambao wapo nje pale ambao wanahitaji huduma mbalimbali za kiafya. Labda kuna mpangilio wowote mnafuata ama utaratibu ama yale ambayo tunaweza tarajia mazuri kuhusiana na kujielimisha kuhusiana na afya yetu kwa wakati huu?
Tuko na habari njema, haswa tumepanga mega camp ambayo itakuwa inahudumu kuhudumia watu ambao wana cleft and lip palate ambayo itahudumia bure. Tutakuwa na corrective surgeries ambayo ita run from 29th to 2nd October. Tunawaalika wote watazamaji ambao wananiona wafikishe hii ujumbe kwa watu ambao mnajua wako na hii shida, waambieni iji waje kwa hospitali wapate hii matibabu ya bure. Tutakuwa pia na kambi ingine tarehe 2 kwa kuandaa sherehe yetu ya Wana Francisco ambayo inakuanga tarehe 4. Pia tumepanga kuwapea watu huduma mbalimbali hapo pia kwa hospitali yetu. Tutakuwa na desk tofauti ambazo zitakuwa zinaangalia watu magonjwa tofauti tofauti, kuscreeniwa, free services and subsidized services. Kwa hivyo nawaomba hiyo siku mfike ili muweze kunufaika kwa hiyo.
Nimefurahi sana kusikia kwamba mumeandaa mambo mengi tu ya kusaidia wale ambao wanahitaji huduma za afya kwa sababu ya heshima ya sikukuu ya Mtakatifu Francis. Mnapoisherehekea mnaandaa huduma ya bure, si haina malipo?
Haina malipo, itakuwa corrective surgeries ambayo ita run from 29th to 2nd October.
Aha.
Pia tutakuwa tunachukua insurances na moso tutakuwa na ile Carimed ambayo ni ya kanisa na ambayo nawaomba watu wajiandikishe nayo ili waweze kunufaika zaidi kwa matibabu.
Na nashukuru sana Sister Junice kwa sababu ya maelezo hayo ambayo yanatufungulia mawazo kuhusiana na huduma za watawa wa shirika la Little Sisters of St. Francis na hospitali ya St. Francis Community Hospital ambayo umesema inapatikana wapi?
Kasarani Mwiki Road.
Mwiki Road.
Na kwa hivyo na huduma zinatolewa pale kwa bure. Kwa hivyo wale watu ambao wanahitaji fika pale ili muweze kupata huduma. Naam, turejee katika studio ili tuweze kuangazia mada yetu siku ya leo ikiwa ni afya ya kinywa ama afya ya mdomo. Tunaposema hivyo tunamaanisha hii ni nini?
Afya ya mdomo ni hali ya kuwa na kinywa ambayo iko na ufizi, meno na viungo vinginevyo ambavyo ni safi, bila maumivu, kukosa kuwa na vidonda au matatizo mengine yoyote. Yeah.
Na ni kwa nini kuwa ni umuhimu wake ni upi katika maisha ya mwanadamu kuwa na afya kwenye mdomo?
Afya ya mdomo huwa inaathiri moja kwa moja afya ya mwili mzima. Kwa hivyo wakati ambao unaangalia afya yako ya mdomo, unaangalia afya mzima ya mwili wako. Kwa sababu magonjwa mengine huwa inatokea kwa mdomo, inasababisha magonjwa mengine kama ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo na menginezo.
Na ningependa tu tujue kwamba je, kuna vitu ambavyo vinachangia ama kusababisha kuwepo kwa hizo dalili ama yale mambo tutaangalia tuone kwamba kweli kuna tatizo katika afya ya mdomo ama ya kinywa ya mtu.
Zipo changamoto. Kwanza kabisa ni ukosefu wa kupiga meno mswaki, kutofuata the right way to brush the teeth. Pia kuna changamoto za ulaji wa vyakula vyenye sukari mingi. Pia kuna changamoto za kukosa kutumia toothpick ama vitu vinginevyo ambazo watu hawazingatii kabisa, hasa kama kujiachilia, kutojali hali yao ya mdomo.
Aha.
Yeah.
Je, mtazamaji, kuna tatizo lolote unakumbana nalo katika maisha yako kuhusiana na afya ya mdomo? Je, kuna yeyote ambaye unapatana naye ana tatizo kama hili anahitaji ushauri? Ndio maana tupo hapa kwa sababu ya kuelezana vizuri na kuelekezana ili tupate kusaidiana kujua namna na jinsi ya kujitunza katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunaangazia nini? Afya ya kinywa ama afya ya mdomo. Mara nyingi tutakaa pamoja, mwingine atalalamika, mwingine atatulia, atanyamaza, lakini ukweli ni kwamba tatizo hili lipo. Ndio sababu tumetafuta mtaalamu wa masuala haya ya kinywa cha mdomo ili tujue namna ya kuweza kushughulikia swala hili nzima. Na ndani ya studio tumejaliwa kumpata Sister Junice Kioko kutoka hospitali ya St. Francis Community Hospital inayopatikana katika eneo la Kasarani Mwiki Road. Hii utakapofika pale utapata huduma unayohitaji kwa ajili ya ubora wa afya yako. Tunaendelea kuangazia afya ya kinywa. Na sister, ningependa tujue kwamba je, ni maradhi yapi yale ambayo ni ya kawaida sana kuvamia kinywa?
Maradhi ya kawaida sana ni ile ya kuoza meno ambayo tunaita dental caries. Pia kuna maradhi ya kutokwa na harufu mbaya kwa mdomo ambayo tunaita periodontitis. Pia kuna ugonjwa wa vidonda za mdomo. Pia kuna ile inaitwa saratani ya kinywa, oral cancer. Yeah.
Kuna uhusiano wowote kati ya magonjwa ya kinywa na magonjwa mengine ya mwili kama vile kisukari, shinikizo la damu? Je, kuna uhusiano wowote wa aina kama hiyo?
Ndiyo ipo. Ugonjwa wa kisukari huwa sana una athiri moyo au bakteria ambazo zinapatikana kwa mdomo huweza zikasafiri kupitia kwa damu na kwenda kusababisha magonjwa mengine kwa mwili.
Katika maisha ya vijana pamoja na watoto, ningetaka kujua ni mambo yapi yale ambao sana sana huchangia katika kuathiri afya ya kinywa cha hawa?
Afya ya kinywa ya watoto mara mingi inaathiriwa na vyakula ambavyo wanatumia. Watoto wanakula vyakula vyenye sukari mingi. Pia watoto wanapata ajali kwenye michezo. Wakati mwingine pia hawapigi meno mswaki.
Aha.
Wanasahau kupiga meno mswaki.
Aha.
Yeah.
Inawezekana hata mtu mzima pia asahau kupiga meno mswaki.
Pia watu wazima wanasahau kupiga meno mswaki. Suluhisho ya hii ni kutoa elimu mapema ili watoto waweze kuelewa Umuhimu wa hali ya kinywa. Pia kuwapeleka watoto angalau mara mbili kwa mwaka kwa daktari wa meno ili waweze kuangaliwa. Pia wazazi kuchukua jukumu la kuwasaidia watoto wao kupiga meno mswaki na kuwakumbusha.
Ningetaka tuchukue tu tupeleke polepole kuelewa ni hatua zipi ambazo mtu mzima, awe mtoto ama kwa jumla tu awe ni mzazi ana watoto, utaratibu hupi ambao atafuata kwa siku kuhakikisha kwamba analinda afya ya kinywa, mdomo na ufizi.
Ni vizuri kupiga meno mara mbili kwa siku. Asubuhi kabla ya kula na jioni before ulale. Ni vizuri unaangazia hali ya usafi wako iko before ulale. Tupige meno mara mbili kwa siku kabla ya kula na before kulala.
Labda umuhimu wake na athari yake iwapo hautafanya vile itakuwa ni nini?
Umuhimu wake ni utazuia meno yako kupatwa na mashimo. Pia utalinda ufizi wako, utakuwa na afya mzuri. Na kama hutaangazia hayo basi utakuwa na harufu mbaya, mdomo itaanza kutoa ile tunaita halitosis, harufu mbaya. Pia utapatwa na mashimo kwa mdomo, kwa meno, meno itaanza kuchipuka mashimo sababu vyakula viko pale, hausafishi mdomo, hali yako ya mdomo haitakuwa sawa. Hata kuongea mbele ya watu, maybe utakuwa na tatizo ama kutojiamini kabisa.
Ni wakati gani sasa nitangoja niende kwa daktari iwapo nimeathirika ama kabla ama wakati wowote? Ni wakati gani muhimu wa kuweza kumtembelea daktari kwa ajili ya ushauri zaidi?
Ni vyema kutembelea daktari wa meno mara mbili kwa mwaka. Kila baada ya miezi 6 ni vizuri unatembelea daktari wa meno hata kama meno yako haina shida, ili uchunguzwe na uweze kuzuia magonjwa mengine ambayo yanaweza kuwa na gharama kubwa. Kama magonjwa mengine hayana uchungu yakianza, ila kama hujaambiwa na daktari uko na hili na lile, hautaelewa. Ni vizuri uende kwa daktari ili uweze kukaguliwa.
Aha. Labda nimeenda kwa daktari, nimekaguliwa, ameniambia niko sawa. Nirudi tu niketi niendelee kula na kunywa bila kushughulika kwa vyovyote, ningoje wakati mwingine tena niweze kumtembelea. Iko sawa ama ndipi napaswa kufanya baada ya kutoka kwa daktari iwapo niko salama ama kuna dalili zozote za kuonesha kwamba meno itaathirika?
Ukitoka kwa daktari wa meno ni vizuri ufuate maagizo ambaye daktari wako amekuelezea. Kama umeelezwa jinsi ya kupiga mswaki, ufuate hayo maagizo. Na usikae nyumbani hata kama meno haiumi, hauna shida lolote, usiseme hauna shida, rudi tena. Tumesema ni baada ya kila miezi 6 tembelea daktari wa meno ili aweze kuona hali yako ya meno na akupe mawaidha.
Watu wanapokuwa na matatizo ya afya ya kinywa ama shida ya meno, kuna dhana potofu watu huwa nazo. Labda unaweza kuzitambua na utuambie kwa nini labda zinakuwa vile, tuziepukane ama tuzifuate ama tufanye vipi?
Zipo dhana potofu. Watu husema kama meno hayaumi basi meno yangu ni mazima. Hilo si kweli, kwa sababu magonjwa mengine yanaanza bila uchungu wowote. Pia wengine wanasema meno ya watoto si lazima yatibiwe ama upeleke kwa daktari yaangaliwe jinsi yalivyo. Pia sio salama kwa sababu hayo meno yanashikilia nafasi ya zile meno za kudumu. Pia wengine wanasema dawa za zinaitwa dawa za loko za kienyeji ni bora kuliko madawa ya kisasa.
Za kienyeji.
Hiyo sio kweli, maana hizi madawa pia ziko na madhara yake. Unaweza ukaitumia ikachoma ulimi wako, ufizi wako, au pia kungeuza rangi ya meno yako. La, si vizuri kutumia hizo madawa, ni vizuri utembelee daktari ili upate mawaidha mwafaka.
Na swali lile ambalo linajitokeza pale, wakati mwingine unapata kwamba mtoto amezaliwa akiwa salama, meno yake meupe, lakini anapoendelea kukua yanabadilika kwa muda. Labda nini huchangia pale? Ni mazingira, Chakula ama ni hali ya vile ambavyo anakuwa?
Mara mingi inawezekana kuwa ni mazingira ambayo anaishi, maji anayo mtoto anatumia, huweza ikaweza kubadilisha rangi ya mtoto. Ile maji inakuwa na high fluoride, huwa inageuza meno, inakuwa brown in color. Mara mingi ni maji husababisha when mtoto akiwa below 5 years, hiyo ndio wakati meno hubadilika rangi. Yeah.
Na turejee pale katika matibabu, umesema kwamba tumuone daktari. Tuseme mtu ameenda hospitalini, amekaguliwa na akagunduliwa kwamba ana matatizo kwenye mdomo au kwenye meno ama ufizi. Hebu tupe utaratibu wa namna mtasafiri na huyu mgonjwa hadi arejee hali yake ya kawaida.
Wakati ambapo daktari anagundua afya yako haiendelei vizuri ya kinywa, daktari atakupea ile inaitwa treatment plan, mpangilio wa matibabu yako, akuelezee upange na daktari wako, akupee appointments. Kwanza kabisa ufuatilie ile instruction daktari amekupea. Kama ni kupiga meno mswaki, kwa sababu magonjwa mengi yanaanzia na kuachilia usafi wa kinywa, upige mswaki. Kama ni kutumia floss, utumie dental floss. Pia kuna ile inaitwa water floss, utumie dawa ambayo daktari ame kuprescribia. Ufuate kila kitu kwa utaratibu ili uweze kuwa na nafuu njema.
Na labda kuna mtu amepatikana na matatizo ya meno, nasema kwamba meno yanaathirika kwa njia tofauti tofauti. Labda kuna yale yametoboka wanavyosema, labda kuna yale ambayo yamecrack, labda kuna lile linaweza kuwa limekatika kwa sababu moja au nyingine, mambo kama hayo hufanyika. Huyu atasaidiwa vipi kuhakikisha kwamba hatang'olewa, ama ni nini huchangia aweze kung'olewa?
Kwanza kabisa, daktari ataangalia ili athibitishe ili meno ni la kung'olewa ama inaweza fanyiwa filling ama root canal. Wakati ambayo meno imechipuka, umekawia bila kwenda kwa daktari, hilo shimo linaendelea kuingia ndani. Wakati ambayo inaendelea kuingia ndani, matibabu inaendelea kugeuka. Kama ungesaidika wakati wa kujaza hilo meno na ukawie, meno ianze kukuuma wakati unaenda hospitalini, utaambiwa na daktari maybe picha ipigwe, angalia hali ya meno yako ili aweze kukupea suluhisho mwafaka jinsi ya kutibu hiyo meno yako. Pia meno unaweza saidiwa usipoteze meno yako mapema wakati ambapo unatembelea daktari wa meno mapema. Kwa njia hii tutakuelekeza, tukuambie kama meno imeenda beyond treatment, ndio wakati hiyo meno itang'olewa.
Na tukirejea kwenye swala lingine ambalo ulikuwa umeliguzia kuhusiana na kuwa na harufu mbaya inayotoka mdomoni. Labda tu kwa kifupi tu turejelee kwamba ni nini visababishi vikuu kuhusiana na kule kutoa harufu mbaya mdomoni na utaratibu wa kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza dhibiti hali ile.
Kutoa harufu mbaya mdomoni inaweza sababishwa na gum disease, ugonjwa wa ufizi, ama inaweza kuwa uko na meno ambalo limeoza pale ndani ya mdomo wako, ama usafi wako wa kinywa chako ni duni kabisa. Hiyo wakati unaweza kuwa harufu yako ukiongea unasikia harufu yako ni mbaya, ama marafiki zako wanakuambia harufu yako haipendezi. Na kusuluhisha hilo, daktari, ukitembelea daktari, kwanza atakupea madawa, antibiotics, then utaambiwa usafishe meno ama angalie shida ni gani ambayo inaleta hii harufu mbaya, alafu daktari atakutibu kulingana na hiyo shida ambayo uko nayo.
Labda mtu angetaka kujua kwamba iwapo amegundua kwamba tatizo ni kutopiga mswaki, inawezekana kwamba kwa kupiga mswaki hilo tatizo likaisha?
Huenda likaisha kwa kupiga mswaki, na kama unapiga mswaki wako vizuri mara mbili kwa siku. Asubuhi Baada ya kula na jioni kabla ya kula. Ukifanya usafi wako na uimarishe, harufu itapotea.
Inawezekana kwamba kuna mtu anaweza piga mswaki na bado baada ya muda mfupi tu ama ya kula tu chakula chochote hata kama ni kinywaji, hali hiyo inarejea tena.
Basi huenda si shida ya mdomo. Maybe huenda kukawa kuna shida ingine, tunaweza sema aende achunguzwe zaidi ili aweze kujulikana hii shida ya harufu mbaya inatoka wapi. Kama daktari amethibitisha kabisa kinywa chako ni salama, hakuna meno mbaya, ufizi wako ni safi na pia hali yako ya usafi ni sawa kabisa.
Aha. Na ningependa tu tujue kwamba kama taasisi ya afya na idara ambayo mnashughulikia masuala ya meno katika hospitali ya St. Francis na kwa jumla tu hata serikali, ni hatua zipi ambazo zinawekwa kuhakikisha kwamba kuna uelewa mkubwa kwa jamii kuhusiana na usafi wa kinywa?
Kupitia kwa Wizara ya Afya, serikali pia mahospitali zinginezo za binafsi zinazingatia sana kueneza kampeni za usafi wa kinywa kule mashuleni, mahospitalini. Kama vile nimesema, kama sisi St. Francis tuko na hizo camp, tunakuja tunafunza watu umuhimu wa usafi wa kinywa. Pia wanatoa hizi huduma kule kwa hospitali zao na pia wanazitoa kwa bei nafuu ili mwananchi wa kawaida aweze kunufaika.
Watoto wanapatikana kwamba wanaathirika sana na haya matatizo ya meno. Labda ushauri wako utakuwa upi kwa wazazi kuhusu kutunza afya ya kinywa cha watoto?
Ushauri kwa wazazi ni kuhakikisha hawawapatii watoto wao vyakula vyenye sukari mingi, kuwasaidia hao watoto kupiga mswaki, na pia wazazi wawe kielelezo bora kwa hawa watoto, wawasaidie wakipiga meno yao mswaki, wapige na hao watoto mswaki, na pia wapeleke hawa watoto kwa daktari wa meno after every 6 months ndio waangaliwe kama kinywa chao ni safi na kama kuna jambo la dharura la kutatuliwa.
Ulizungumza kuhusiana na dawa za kienyeji, nikakumbuka kwamba kuna wakati unapatana na mtu anakuambia sasa juu sina dawa hapa, wacha nitumie makaa, nitumie chumvi au kijiti cha mti fulani kusukutua ama kufanya chochote kile kuhakikisha kwamba ana usafi wa kinywa. Je, hili jambo ni salama katika afya ya mdomo kulingana na taaluma yako na wewe kama mtaalamu wa afya ya meno?
Sio vizuri kutumia makaa kwa sababu huwa yanachimbua ile ngozi ya meno, inachipua na kuyafanya haya meno kuwa dhaifu. Pia chumvi inaweza ikachoma ufizi wako. Kwa hivyo ni vizuri kutumia dawa ambayo imetengwa na Wizara ya Afya yenye iko na fluoride kusafisha meno yako.
Tuna wagonjwa ambao wanaishi na ulemavu ama watu wanaishi na ulemavu, labda changamoto yao kuhusiana na afya ya mdomo ama kinywa ni ipi na ni kipi kinaweza kuwa suluhisho?
Changamoto kubwa, watu wanaoishi na ulemavu, wengine hawana mikono ya kujisaidia, wanakosa watu wa kuwasaidia kutekeleza ile wajibu ya kusafisha kinywa. Pia hawa watu wanakosa vifaa vya kusafisha meno. Pia huduma zinakuwa za bei ya juu, sio rafiki kwa mfuko wao, na mara mingi huenda wakakaa tu hawatembelei mahospitali.
Aha.
Pia suluhisho ni tuwape walezi wao masomo ama elimu ili watakapokuwa nao wawaelimishe na wawasaidie. Pia tuwape hizi vifaa ziweze kupatikana kwa urahisi kwao ili waweze kuwa na afya njema ya mdomo. Pia hizi huduma za meno ziweze kufikia haswa wale walemavu wako kule mashinani, ziweze kuwafikia.
Labda ushauri wako wa mwisho kwa sababu ya muda, tuweze kupata ushauri wako kuhusiana na afya ya kinywa kwa jumla.
Ushauri wangu wa mwisho ni kulinda afya yako, piga mswaki meno, piga mswaki meno yako, hakikisha unafuata maagizo ambayo daktari wako anakuelekeza. Tembelea daktari wa meno baada ya kila miezi 6 Ili upewe mawaidha kuhusu afya ya mdomo wako. Pia ningependa kuwahimiza pia, kama hauna cover ama insurance, muweze kujiandikisha na insurance, sana sana ile Karimed Shwari ambayo ni nafuu hata kwa mwananchi wa kawaida, ina vitengo tofauti tofauti na ni rafiki kwa mfuko wako.
Aha. Shukrani sana mpenzi mtazamaji, umesikia ushauri kutoka kwa mtaalamu wa meno Sister Junice mwenyewe akitushauri kwa kina kuhusiana na afya ya kinywa. Na hapa ningependa nikuelekeze moja kwa moja kwa sababu tumepata kitambulisho kuhusu kliniki ya St. Francis Community Hospital ili tuweze kusikiza wametuandalia yapi.
These are birth conditions whereby a child is born with a gap in the lip or in the roof of the mouth.
These are babies who are very vulnerable to get malnutrition. And so in my desk as nutrition, one of the things I discuss with these mothers is, one, monitoring them in terms of weight, in terms of height, and making sure these babies are growing well. Cleft and lip surgeries. This is going to be taking place from the 29th of September to 2nd of October. And I want to welcome all of you so that you can be able to come here and participate in the surgeries that we'll be doing for free.
We got you and you are all welcome.
Na kwenye taarifa zetu michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeongeza kazi ya maandalizi yake kuelekea mechi ya kufuzu kombe la dunia la FIFA mwaka 2026 dhidi ya Seychelles itakayochezwa siku ya Jumanne katika uwanja wa Kasarani. Kocha wa benchi lake la kiufundi wanatarajiwa kuwekeza mkazo kwenye mbinu za kiufundi na uimara wa kikosi, huku kikosi hicho kikilenga kuimarisha nafasi yake kwenye kundi la kufuzu.
I think the first thing, obviously, we've done some post-match analysis. We've really had to reflect on ourselves. It's less about what Gambia did, and I think it's more about the things that we did right and the areas that we fell short in. And there were so many football moments in the first half that on what they are doing, we have to concentrate on ourselves, fix our errors, play on the front foot, really start well. And of course, that now gives us a good headache.
And as you could see, everyone was comfortable, like the position play was good, so they brought in some good energy to the team. And yeah, you could see some changes, like the team we were fighting to get the goals back, but sadly we lost, which is part of football and learning, so yeah.
Na timu ya taifa ya wasichana walio na umri wa chini ya miaka 20 Rising Starlets inaendelea na mazoezi yake ya mwisho kabla ya mechi mbili mfululizo za kufuzu kombe la dunia la FIFA chini ya miaka 20 dhidi ya Ethiopia. Katika picha hizi wachezaji wanaonekana wakijifua kwa bidii kambini, huku benchi la ufundi likilenga kuimarisha mbinu za kiuchezaji na udhabiti wa kikosi chao. Mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa nyumbani kabla ya kurejea wiki moja baadaye nchini Ethiopia. Kocha wa kikosi hicho amesema ana matumaini makubwa kuwa Rising Starlets wataweka historia kwa mafusu kwa mara ya kwanza kwenye fainali hizo.
Pamoja nasi na ninafurahi kwamba kwa yale ambayo tumeweza kupokea kutoka kwa watazamaji wetu kuhusiana na afya ya kinywa. Kumbuka tumekuwa na Sister Junice kutoka hospitali ya St. Francis Community Hospital ambaye ametuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na yale ambayo wana huduma ambazo wanazitoa pale, na kumbuka kwamba huduma nyingi na mpangilio hupo kapambe kwa sababu ya faida ya kila mmoja wetu. Ukiwa na tatizo la meno, watembelee pale katika hospitali ya St. Francis Community Hospital iliyoko eneo la Kasarani, Mwiki Road, na uweze kufaidika. Na sasa hivi wametuandalia kambi ambayo itakuwa ni collective surgery tarehe 29 hadi tarehe 2 Oktoba. Kwa hivyo fika pale uweze kupata, ambayo itakuwa inashughulikia cleft lip pamoja na palate. Kwa hivyo usikose kufika pale, wale ambao wana mahitaji mbalimbali waweze kuhudumiwa. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi na pia kikosi kizima ambacho kimewezesha matangazo haya kukufikia moja kwa moja, tukiwaombea Mungu azidi kuwapa nguvu. Kutoka studioni sina la ziada ila kutakia usiku mtulivu. Jina langu ni Geoffrey Omare.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.